Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ameniambia tuombe kuhusu nafsi pia. Tunaendelea na somo letu la ukombozi wa nafsi. Tuliona ambavyo nafsi za watu wengi zinaibwa. Kuna maisha watu wanaishi sio ya kwao. Nilizungumza kwa habari ya nafsi na tumefanya maombi mengi ya nafsi. Lakini pia leo tutafanya maombi wakati tunaendelea kumuita Roho Mtakatifu. Ndani yangu nikasikia, sikutaka niongee hiki leo, nilikuwa nimepanga nifundishe kitu kingine kabisa, lakini nikashangaa nasukumwa, ongelea nafsi, ongelea nafsi. Lakini kuna mtu nafsi yake bado imeshikiliwa na Mungu yupo kutusaidia. Kutekwa kwa nafsi, tuliona nafsi ikitekwa, yako mambo mengi unaweza kuona yanaweza katokea kwa mtu ambaye nafsi yake imetekwa. Tuko ni vitu vya muhimu sana. Nafsi ikikosa amani, mtu ambaye hawezi kufanikiwa, mtu ambaye anakuwa na uchungu moyoni, ndio nafsi yake imetekwa. Mtu kukataliwa, mtu kuchukiwa bila sababu, magonjwa ya kulishi, wanapitia vingi mbalimbali kwa sababu nafsi yako imetekwa na imechukuliwa. Na tukaona maeneo mengi ambayo anazungumzia. Tulisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 6. Anasema nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Kumbe nafsi yake ilichukuliwa na ikakarishwa na ikakaa kwa mtu ambaye ameshikilia nafsi yake. Siku zote nilisema nafsi ambayo imeshikiliwa na watesi wako lazima wakutenge na amani. Nafsi ikichukuliwa, watesi wako na kutenga na amani. Maana anasema nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye achukiaye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nataka nimalizie maandiko machache ya kutekwa kwa nafsi, alafu tuende tukafanye maombi, tuingie ndani. Nakumbuka Jumamosi waliokuwepo tumefanya maombi ya ukombozi, na tukafanya maombi ya kujikomboa katika masoko ya kishetani, ambako inaweza nafsi yako ikauzwa kwenye masoko ya kishetani, afya yako, uchumi wako ukauzwa. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Na tuifanye maombi ya ukombozi na kujikomboa. Na leo tutaendelea kuomba ili Mungu atusaidie. Kwa leo nataka tuende kipengele cha Maombolezo. Fungua kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 3. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Tasoma mstari wa 17 na ule wa 58. Maombolezo sura ya 3. Tusoma mstari ule wa 17.
Biblia inasema, umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa.
Sikia. Sikia. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani. Kwa sababu nafsi imechukuliwa, imeibwa, imewekwa mbali na amani. Sasa nikasahau kufanikiwa. Unawezaje kufanikiwa wakati nafsi yako imekamatwa? Kuna mahali imeuzwa, kuna mahali inatumikishwa. Kwa hiyo anasema ni ombi, ni maombolezo ya anazungumza, anamuomba Mungu, umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Tumeona Daudi anasema nimekaa muda mwingi na watesi wangu wasiotaka nini? Sasa wanasema amani kwa sababu imekaa mbali, kufanikiwa nimesahau. Kwa kama amani yako, nafsi yako imeuzwa mbali, sahau kuwa na furaha, sahau kufanikiwa katika eneo lolote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye elimu, maana huwezi kuona kufanikiwa. Ndio maana watoto wengi shuleni anasema walikuwa wameanza vizuri, anafaulu, ghafla nafsi yake inachukuliwa. Unashangaa aliyekuwa wa kwanza anakuwa wa mwisho, Au anakuwa wa 50 au wa 30, wakati hakuwahi kushika nafasi. Anakuwa mbali na kufanikiwa kwa sababu nafsi yake imewekwa mbali. Tunapozungumzia nafsi, ni muhimu sana kwa Mkristo kushughulika na nafsi yako, kufanya maombi ya ukombozi wa nafsi yako. Kunaposema omba, unaomba hatima. Hatima yako imeunganishwa na nafsi yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ona ambavyo anawinda. Mstari wa 52:3 anasema, walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege. 3:52. Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege, wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu. Sasa unaweza kuona ambavyo unafikiri uko salama, kumbe wako watu wanafuatilia hatima yako, maisha yako, hatima mtoto wako na ufahamu wake, akili yake. Sasa usipojua umuhimu wa kudai ukombozi wa hii nafsi, utajikuta umebaki pale pale. Lakini hiyo anasema hawa adui zangu hao wamenitafuta. Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege. Yaani unawindwa usiku na mchana. Maisha ya Mkristo ni maisha yanayowindwa, maana nyota yako inang'aa, maana maisha yako wanajua kuna hatima ya watoto wako, wanajua kesho yake. Mamajusi waliiona nyota wakaifuatia, wakasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana haijawahi tokea. Wao kwa ulimwengu wa roho wanajua huyu mtoto atakuwa nani, wanaelewa. Waliiona toka magharibi, tumeiona mashariki ya kati, tumekuja, maana hii ni kwa mtoto anapozaliwa toka akiwa tumboni, macho yao yana uwezo wa kujua huyu ni nani na atazaliwa atakuwa nani. Kwa unaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakupa andiko Ijumaa wakati tunafundisha nikakwambia tuliona hapa Ezekiel anasema wako wanawake wameshona ilizi zao wanawinda roho za watu kama nini? Kama ndege. Anasema wakiua watu ambao haikuwapasa kufa na kuwaacha hai watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Kwa unaona imekuwa vice versa sasa. Vitu ambavyo vipo wanawinda maisha haya, watu wamechukua nyota, wamechukua nafsi yake, amebeba nyota, kibali chake, amepewa mtu ambaye hakustahili, aliyekuwa anastahili kasoma, yuko barabarani. Sasa huyu hapa ni profesa huyu, huyu hapa huyu ni msomi huyu, daktari, lakini anaokota makopo. Nafsi yake imewekwa mbali na kufariki. Amepewa mtu ambaye alikuwa wa mwisho kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea na mtu hapa. Mambo haya ni ya muhimu sana. Umesema fanya maombi, fanya maombi. Imeandikwa, imeandikwa. Hebu tuangalie mstari hapo. Akasema wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe. Yaani umewekwa gerezani alafu jiwe limewekwa juu yako. Unatoka hapo. Kumbe yako magereza ya kichawi ambayo mtu anaweza akafungwa akawekwa huko. Sasa usipokuwa mtu wa maombi, usipokuwa mtu wa kufunga na kuomba, usipokuwa mtu wa kujua namna ya kupambania maisha yako, wanaweka huko, akasema wametupa na jiwe juu yangu. Yaani amefunga afa akaweka na kujiwe d. Wahakikishe atoke hapo. Lakini kwa jina la Yesu na habari njema kwa ajili yako. Haleluya. Liko jina lipitalo majina yote ambalo lina uwezo wa kufika mahali ambako hakufikiki. Iko damu ya ukombozi ambayo ukiitumia hiyo damu inakomboa nafsi ya mtoto wako, inakomboa nafsi ya mume wako. Anakuta amefungiwa huko, nikwambia wengine Nafsi yangu iko mbali, nimesahau kufanikiwa. Na kama nafsi yako bado imeuzwa kwenye masoko na bado unateseka, sahau kufanikiwa. Sahau kufanikiwa. Tuendelea kuteseka, tuendelee kulia, kunung'unika, kuona watu wabaya hawanisaidii, marafiki zangu tumesoma wote, mbona hata hawanisaidii, mbona hawa nini? Utalalamika sana, lakini kwa sababu hawataki kuomba, hawataki kupambana kudai ukombozi wa maisha yake. Ndio maana maisha ya Mkristo ni maisha ya vita. Lakini leo shetani ili kutupumbaza ametuletea vitendea kazi. Una shida kwenye ndoa yako, njoo ununue mafuta. Ningekuwa hapa nauza mafuta, pangekuwa hapatoshi. Halo, maji. Andaa watu 10, 20 wa kushuhudia. Nilipochukua maji ya mtumishi wa Mungu, nikaweka kwenye mboga mboga zangu zile, wow! Wateja kama wote. Nikipita tu dakika mbili nimeuza la kwanza na pili. Watu wanauza 10,000 10,000, unanunua maji. Ama anauza 500 tu, anadumua kama ni usiku, vijana wanachota, wanajaza mle, wanajaza mle, wanauziwa 10,000. Watu wanataka hivyo, nafsi zao zimeuzwa, nafsi zao zimewekwa mbali, hawataki kupambana, hawataki kudai ukombozi wa maisha yake. Ukatae maisha unayoishi, hayo maisha sio ya kwako. Kataa hayo maisha, dai ukombozi wa maisha yako, maana ukuitwa uwe hivyo. Mungu ana makusudi na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hebu tuangalie mstari wa 58 unasemaje? Asema, ee Bwana, umenitetea, umenitetea mateto ya nafsi yangu, umeukomboa uhai wangu, umekuona kudhulumiwa kwangu, ee Bwana, unihukumie neno langu. Bwana anasema, ee Bwana, asante kwa sababu umeniokoa kwenye mateso yangu, mateto yangu, na nafsi yangu imeokolewa. Umeukomboa uhai wangu. Baada ya kulia sasa kwamba Bwana, nafsi yangu, adui zangu wananitafuta, Bwana akatokea akaiokoa nafsi yake na mateto, akamuokoa nafsi yake na uhai, akaikomboa uhai wake isiangamie. Baada ya kumlilia Bwana, alipomuita Bwana, walipomuita Bwana, Bwana akatokea akaiokoa na mateto ya yule adui, nafsi yake ikatoka. Kama hautaomba ukombozi kwamba ee Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu jioni leo naomba ukombozi wa maisha yangu, ukombozi wa nafsi yangu. Uko tumeona ambavyo watu ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi 68:6. Wanaoandika Zaburi 68:6 anasema, Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Watu ambao wanapingana neno la Mungu watakaa kwenye nchi kavu. Oh, haleluya! Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Kumbe unaona, kumbe haya magereza tukimwomba Mungu, Mungu anawatoa wafungwa wakae katika hali ya kufanikiwa. Pigia Yesu makofi, haleluya! Sema leo natoka, leo natoka kila gereza katika ulimwengu wa roho, mahali popote, leo natoka katika jina la Yesu. Anasema baada ya Mungu kumuomba, yeye Mungu huwatoa waliokuwa mateka wakae katika hali ya kufanikiwa. Lakini wale ambao ni wakaidi, wale ambao wanapingana na kweli, anasema watakaa kwenye nchi ya ukame. Wakaidi. Nimeipenda hii. Haleluya, haleluya. Mtu wa Yesu Kristo, nafsi kishatekwa, lazima mtu awe mpweke sana katika nafsi, na hali ya kupoteza amani inampata mtu huyo.
Kwa nafsi ikitekwa, lazima uwe mpweke. Nakuta na hali ya upweke, hana furaha, afurahii maisha, afurahii ndoa, afurahii huzuni, hafurahii, hana, maana nafsi yake imetekwa, anateswa isivyostahili. Nafsi ni kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa kikapelekwa kokote wanakotaka watesi wako. Nafsi ni kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa kikapelekwa popote wanakotaka watesi wako. Yako masoko wanaweza wakauza. Nimesema ndani ya nafsi kuna ufahamu, kuna akili, kuna utashi, kuna maamuzi, kuna vitu vingi viko humo. Ikichukuliwa eneo moja na ufahamu wako likapelekwa popote, akapewa mwingine. Anakumbuka mchungaji hapa, kuna mwaka fulani kuna mtu alikuwa kumwombea huko Afrika, kijana ambaye mama yake walikuwa vijana wawili wanasoma. Huyu mmoja alikuwa na akili sana. Kwa alichofanya mama yake alikuwa mchawi, akachukua ufahamu wa huyu mwenye akili akampa huyu, akabaki kichaa anatembea barabarani. Sasa huyu amesomea akili ya huyu hapa, wakati amekuwa mtu mzima sasa, akikaa kwenye ndoa mambo hayaendi, ana fedha lakini hakuna kitu, ni mtu wa mahangaiko. Sasa anaomba ukombozi, hajui kwa mama yake alikuwa mchawi. Wakati tunamwombea na anaombewa, Mungu akasema, wewe unaweza kupata furaha wakati mama yako alichukua akili ya jirani yako, na unaishi maisha ya jirani yako. Umemkumbuka rafiki yako, akakumbuka ni kweli aliachaga shule tukiwa darasa la 6, leo hii ni kichaa anateseka, alafu wewe unapata jeraha. Ona, wakati kuna mtu kumbe nafsi ya yule imechukuliwa ufahamu wake akapewa huyu, huyu ameendelea nafikiri ufahamu wake. Sasa amefika wakati ile nafsi inalia mateso yale, yupo kwenye ndoa hana furaha. Yaani mtu ambaye ni kama hajasoma, amesoma, ana masa, amesoma kila eneo, lakini hana furaha. Kwa nafsi ni kitu ambacho inaweza ikachukuliwa ikafichuliwa huko. Kuna watu jana maisha yao wanasema amewekwa kwenye chupa. Baba mtu mzima amesahau ndoa, amesahau familia, akili yote imewekwa, ameenda kwa mganga, ameweka nafsi yake pale, amefunika juu pa. Mtasema ndugu, mtalaumu, haelewi chochote. Nyumba ndogo. Hata akiwa ofisini pia sema, hey, baby. Anaacha hata kazi, anakimbia. Maana nafsi yake imechukuliwa, haelewi chochote. Ndio maana akasema bomoa. Ikiwa ni mume wako unamwombea, ni mtoto wako, hiyo imefukiwa chini, hiyo imewekwa kwenye chungu, hiyo imewekwa kwenye chochote, unaamuru moto ulipue, nafsi hii itoke, maisha yako yatoke, ili uanze kuona. Anasema ukishatoka hapo utawekwa pamoja na kufanikiwa. Haleluya! Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Wengi tunawaona wanasiasa, watu wakubwa, nafsi za watu, ni akili za watu, ni vibali vya watu, ni nyota za watu. Tunatumikisha sehemu nyota yake inafanya kazi, yeye anakuwa mbumbumbu, maskini. Wanaona hata mtu anaona nyota, wanasema hey, nyota yako kali nini? Wanajua ili ufanikiwe, ukichukua huyu, huyu anafanikiwa. Kwa tunaishi kwenye dunia ambayo tuko na watu ambao hawana neema. Sasa wao kukataa Mungu, kukataa kufanya maombi, unajichelewesha mwenyewe. Si kama naongea na mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi akasema kuwa adui asiyetaka amani ameishikilia nafsi yangu siku nyingi sana. Si tumesoma ile Zaburi 120. Daudi anazungumza pale. Daudi anasema kuwa adui asiyetaka amani ameishikilia nafsi yangu siku nyingi sana. Mpaka alipogundua akaanza kuomba ukombozi, ndipo Daudi anapata furaha. Lakini adui asiyetaka amani ameipeleka nafsi yake, nimekaa siku nyingi na mtu asiyetaka nini? Amani. Maana amechukua nafsi yake ameipeleka mahali Hana furaha, hana amani kwa sababu imekaliwa. Alipogundua akaanza kudai. Ndio maana tunaona Zaburi imejaa maombi ya vita. Daudi anapiga vita kila eneo, asema Bwana uniokoe na watu wabaya wanaoniwazia mabaya moyoni mwao. Zaburi 140 ni zaburi ya vita mwanzo mwisho. Anaomba ukombozi, anaomba Mungu amfungue, Mungu amtoe na mikono ya watu wabaya wanaowaza mabaya moyoni mwao, maana ndani yao wamejaa, midomo yao ni kama fira, wamenitegea mitego, wameweka tanzi na kamba. Kwa yuko anafanya maombi yote ni maombi ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Alipogundua. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Hebu soma tena hiyo mwenye Zaburi 126.
Kitabu cha Zaburi sura ya 120 mstari wa 6, Biblia inasema, nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani.
Umesikia? Nafsi yangu imekaa siku pamoja naye chukia nini? Yuko mtu hataki uwe na furaha. Yaani limekaa tu kazi yake asione unacheka. Umecheka mume wake, hey, amechukia. Kacheka, yani hataki, yani anataka tu aone unalia, unahangaika. Pole jamani, pole. Ana mtoto anaongea, yani mwanangu, yani nasumbuka, yani sina kazi. Yani furaha yake haona, anachukia amani yako. Hawataki wasikie unafanikiwa, hawataki wasikie unaendelea vizuri. Nimekaa siku nyingi na mtu anayechukia amani, hataki uwe na furaha. Yupo kwenye ndoa, yupo kwenye ukoo, yaani ni mama mkubwa au ni baba mdogo. Leo katika jina la Yesu lazima achie maisha yako, lazima achie mume wako, lazima achie nyota yako, lazima upambane, maana umekaa siku nyingi na mtu anayechukia amani, lakini yuko mfalme wa amani, ataachilia amani leo katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Isaya 42 mstari wa 22. Hebu tuone watu hao alipokuwa amechukuliwa amani anawekwa wapi? Alipokuwa anasema hapa Isaya alikuwa katika roho. 42 mstari wa 22.
Kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Hizo ni nafsi. Halo. Hizo ni nafsi wako. Nafsi zimechukuliwa, wamekuwa mawindo, ni mateka. Hapana sema rudisha, hapana naye ukombozi, wamerizika tu. Watu wengi wameshika migomba. Watu wapo. Mwingine anatembea hivi, nafsi yake iko inateswa, yuko anatembea lakini amekamatwa, anateseka huko. Sasa watu hao ni watu waliotekwa, walioibwa, wamenaswa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha, wala hapana okoaye. Nafsi zao ziko huko. Nani asimame katika jina la Yesu kama kuhani wa Bwana, kama nabii wa Bwana, adai ukombozi wa watoto wake, adai ukombozi wa mume wake, adai ukombozi wa nafsi yake, adai ukombozi wa watu wake. Nani asimame aseme hapana, rudisha shetani katika jina la Yesu. Hizi nafsi ni mali ya Yesu, haukuwafia wewe. Yesu alilipa thamani ya gharama maisha yake. Damu ya Yesu anasema kwenye Isaya, anasema kwenye Zaburi kwamba hakuna hukumu kwenye Warumi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Nani wa kusimama wa kusema hapana, rudisha katika jina la Yesu? Rudisha, nasema rudisha, rudisha hiyo nafsi, rudisha hiyo nafsi, rudisha huo uchumi, rudisha hiyo nyota. Nani wa kusimama kudai? Zaidi ni kulia. Shetani haogopi machozi, wala Mungu machozi hayamsumbui. Unalia nini? Anataka usimame, ujue haki yako kwamba nimekombolewa na damu ya Yesu. Bwana ameninunua. Hakuna hukumu ya adhabu juu yangu. Hukumu yote iliyotolewa na mamlaka za giza, hukumu yote iliyotolewa na ufalme wa kuzimu juu ya maisha nakataa. Yaani usimame kupinga, kwa sababu unajua nani anayeelewa haki yake haidai. Kwamba Bwana alilipa Nafsi ikitekwa na kupungiwa na chakula, nafsi yoyote iliyofungwa gerezani lazima itolewe kwa jina la Yesu tangu sasa, katika jina la Yesu. Hebu tuangalie Isaya 51 mstari wa 14. Nafsi yoyote iliyofungwa gerezani lazima itoke jioni la leo katika jina la Yesu.
Kitabu cha Isaya sura ya 51 na mstari wa 14.
Sikia.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka.
Yes. Hakitapunguka tena. Yeye aliyefungwa, yani kama umeshinda msikiliza, yoyote iwe ulifungwa wewe, alifungwa mume wako, mke wako, baba yako, mjomba wako, ambao utamwambia yeye aliyefungwa atafunguliwa kwa haraka. Kwani kwa sababu kuna watu wameamua kudai haki yao, wamedai ukombozi, ukombozi. Yeye aliyefungwa atafunguliwa haraka. Nimependa hii. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Yaani haijalishi ulihamishwa au ukafungwa, sio mimi, anasema atafunguliwa kwa haraka. Mpigie Yesu makofi jamani. Yaani hata kama ulihamishwa ukapelekwa sijui wapi ukafungiwa huko, hata yeye aliyehamishwa, sio kuhamishwa tu, alikuhamishwa kule akafungwa, amehamishwa, amefungwa kule, anasema atafunguliwa kwa haraka. Hata kama hukumu ilikaliwa mamlaka za giza ukafungwa, lakini yuko Kristo ametoa, mfalme wa wafalme ametoa uhuru kwamba uwe huru katika jina la Yesu. Hakuna neno la mfalme ni sheria. Hata kama jaji ulimuibia, uliua mtoto wake akakufunga maisha, rais akisema nimetoa msamaha wa rais, unaondoka huku unacheka, hata mbaya wako aliyeje, kuna msamaha umetolewa. Nasema msamaha wa Bwana umetolewa. Haleluya, haleluya. Huko msamaha umetolewa. Yeye aliyehamishwa akafungwa mbali huko atafunguliwa kwa haraka, atafunguliwa kwa haraka, atafunguliwa kwa haraka. Uzao wako utafunguliwa kwa haraka, maisha yako yatafunguliwa kwa haraka, amani yako kwa haraka, sio taratibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wala hatakuwa na kushuka shimoni tena. 2, 3 asema wala chakula chake hakitapunguka. Kumbe nafsi ikiibwa, maisha yanakuwa ya shida. Chakula kupata ni shida, kupata chakula nini? Sasa Mungu anasema ukifunguliwa chakula chako hakitapunguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote mtu aliyefungwa nafsi yake, lazima kuna mambo mawili atakuwa anakutana nayo. Mmoja, atakuwa anaota sana ndoto za mashimo, ndoto uko gerezani, upo kwenye mashimo, uko wapi, unakimbizwa baharini, unaota sio uko wapi, ujue nafsi imefanya nini? Imefungwa. La pili, chakula chake kinapungua, riziki ya kila siku. Maisha mara umefungwa gerezani, mara unakimbizwa, mara sio makaburini, mara wapi, ujue nafsi kuna mahali imewekwa. Kwa Mungu anakupa taarifa kupitia ndoto ya kwamba uko wapi, ufanyeje, ufanye maombi ya namna gani ya ukombozi wa hiyo nafsi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Una hasira? Maana mtu ambaye ana hasira hawezi kuomba maombi yake. Shetani niachie. Achia. Unamchekea? Aoneshe umekasirika. Haleluya. Kwa maana dai ukombozi. Mtu aliye vitani acheki. Huwezi kuona mwanajeshi kwa vitani anacheka. Muda wote sura ya kazi. Huu sio wakati wa kucheka, ni wakati wa kudai haki yako. Tunaingia vitani, tunaingia mahali pa kwenda kudai haki yako. Sio muda wa kucheka, sio muda wa kulala.
Sio muda, ni muda wa kuamka kudai haki yako, haki ya watoto wako, haki ya familia yako. Mwambie shetani, rudisha, rudisha. Haijalishi ulipeleka wapi, nimekupa na maandiko ya kusimamia. Rudisha katika jina la Yesu ili uweze kurudisha. Basi Mithali 22:5, alafu twende tukaombe. Anasema miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu, yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Umeona, miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu, lakini yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Itunze kwa utakatifu, ishi maisha mataka, hata akija kushika inapumunyuka. Haleluya! Hiyo mitego na miiba haitakukamata. Kwa nini walikamata? Kuna mahali, kuna mlango, kuna dhambi ndogo ndogo tunazozifanya, tunampa ibilisi nafasi. Lakini ukifunga ile milango yote, anasema yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa salama. Jina la Mungu libarikiwe. Jina la Mungu libarikiwe. Jina la Mungu libarikiwe. Hebu simama sasa tuombe. Simama tuombe. Rapo shenterima. Rapa konderemo. Rama monterebebe rikamanta. Jiandae kuomba. Tunaenda kuomba Mungu. Jiweke katika roho. Roho Mtakatifu niko hapa. Roho Mtakatifu nitumie. Zaburi, andiko letu taanza nalo la maombi, Zaburi 124. Zaburi 124 nitasoma. Zaburi 124 mstari wa 7. Zaburi 124 na soma kama umepata.
Kitabu cha Zaburi sura ya 124, 124 mstari wa 7, kitabu cha Zaburi. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Rudia tena, soma vizuri.
Kitabu cha Zaburi sura ya 124 na mstari wa 7.
Sikia.
Nafsi yangu imeokoka kama ndege
Sema nafsi yangu imeokoka kama ndege.
katika mtego wa wawindaji.
Katika mtego wa wawindaji.
Mtego umevunjika, nafsi.
Mtego nafsi kumbe ilikuwa imekamatwa hapo. Alipogundua umuhimu wa maombi akaanza kudai, akasema oh, nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Huo mtego umevunjika, nafsi ikaporomonyoka. Katika jina la Yesu. Kama ilikuwa imewekwa kwenye chupa, chupa ilivunjika, nafsi ikatoka. Ilikuwa imewekwa kwenye chungu, chungu kilivunjika, nafsi ikatoka. Anasema nafsi yangu imeokoka, imeponyoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika. Sema leo mtego unavunjika katika jina la Yesu. Tunataka tuombe. Hebu tumalize, nataka nikupe na andiko lingine ili ninapokuongoza kuomba nikuache hapo. 142, ngoja nisome haraka haraka. Zaburi 142 na mstari wa 7. Sikiliza. Anasema uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kushukuru jina lako. Wenye haki wataizunguka kwa kuwa wewe umenikirimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uitoe nafsi yangu kifungoni leo nipate kukushukuru. Leo nisiwe Mungu, itoe nafsi yangu mahali ilihukumiwa kwenye madhabahu za kishetani, mahali ilihukumiwa kwenye masoko ya kichawi, mahali iliuzwa. Leo itoe nafsi yangu kifungoni. Anasema nafsi yangu, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo itoe nafsi yangu kifungoni.
Sema Daudi, mtego umevunjika, nafsi imeokolewa. Mtego umevunjika, mtego umevunjika, nafsi imeponyoka, nafsi imeokoka. Ponyoka kama ndege, nafsi imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji, wale wawinda roho za watu, wawinda nafsi za watu, wawinda nafsi za watu. Oh, kwa jina la Yesu, nafsi zimeponyoka, nafsi zimeponyoka, nafsi zimeponyoka, nafsi zimeponyoka katika jina la Yesu, nafsi zimeponyoka katika damu ya Yesu, nafsi zimeponyoka katika jina la Yesu, nafsi zimeponyoka katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nafsi yangu ipo shantaraba, mali ilikouzwa kwenye soko ya kichawi, mali ilikouzwa ipo mantaraba, repo sekete, ipo kantaraba, repo sekete, ipo kontoraba, reke seketa, ipo kotoropo, repo sakata, mantokuta, repo posaka, rika mantoropo, rebo shantaraba, katika jina la Yesu, nafsi yako iokoke, nafsi yako itoke kwenye mikono yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amua nafsi yako iachiliwe, amua nafsi yako iachiliwe kwenye mikono ya muwindaji. Achie nafsi yako, achie uchumi wako, achie maisha yako, achie uzao wako na kizazi chako. Toka kwa jina la Yesu. Dai nyota yako, dai maisha yako, mali yaliuzwa, mali yaliuzwa, maisha yako dai katika jina la Yesu. Raba shanto raba rika mandorobo repo sakata repo kuta repo sakata manto ripa yeke ripa katika jina la Yesu. Naachilia malaika wa Bwana na watu hawa zimeuzwa, naachia malaika wa Bwana wakadai ukombozi, naachia malaika wa Bwana wakadai ukombozi wa nafsi za watu hawa, wa nafsi za watu hawa, wakadai ukombozi, wakadai ukombozi, nafsi za watu hawa ziachiliwe, maisha yao yaachiliwe. Naachia malaika wa Bwana kwenda mashariki, mahali amefungiwa kwenye kibanda cha mganga wa kienyeji, mahali amewekwa kwenye kijumba cha mganga wa kienyeji, maisha yake yameuzwa hapo kwenye hiyo gereza na huyo mganga, kwenye hiyo gereza na huyo mchawi, nafsi yako itoke hapo, itoke hapo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hiyo gereza, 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 naachilia moto. Oh, minyororo, shika moto, shika moto, minyororo, shika moto, minyororo, shika moto. Makufuri chomeka katika watu wa Mungu waachiliwe, nafsi yake iachiliwe. Mali imekamatwa, mali imeshikiliwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mali imekamatwa, Roho Mtakatifu, mali imeshikiliwa, nafsi yake iachiliwe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mali imekamatwa akafichwa hapo, mali imekamatwa akafichwa hapo, akafichwa hapo, akawekwa hapo, mali amefukiwa, mali amewekwa, mali amelazwa hapo. Malaika wa Bwana inawaachilia kwenda kwenye hiyo kaburi ilikofukiwa nafsi yake, kwenye kibanda cha mganga wa kienyeji. Naamuru ukombozi wa damu ya Yesu, inadai ukombozi damu ya Yesu. Nafsi ya mama huyo iachiliwe, nafsi ya kijana huyo iachiliwe, nafsi ya mtoto huyo iachiliwe, itani iachiliwe. Njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu, njoo katika jina la Yesu. Nafsi ya mtoto huyo na Yako iachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, tego ivunjike. Endelea kuomba. Raba shekete mando raba ripo antaraba raba shekete. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu. Dai kufunguliwa, dai kufunguliwa, dai kuachiliwa, dai kuachiliwa. Uzao wako uachiliwe, uzao wako uachiliwe, nyota yako iachiliwe, kipaji chako kiachiliwe, ufahamu wako uachiliwe, akili yako iachiliwe, dhamiri yako iachiliwe. Karabashete, kila gereza, tuma malaika wa Bwana, kila gereza rapakata matorobo, dai ukombozi, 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 dai ukombozi katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, nafsi za watu wa Bwana mahali popote wamehukumiwa, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu juu ya hiyo kaburi, juu ya hicho kihenge, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu ikadai ukombozi wa nafsi za watoto wetu, wa nafsi za mabinti zetu, za wababa wetu na vijana wetu. Naachilia damu ya Yesu, nadai ukombozi, nadai ukombozi kwa jina la Yesu, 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 nadai ukombozi kwa damu ya Yesu, nadai ukombozi, nadai ukombozi waliofungwa Freemasonry, nadai ukombozi katika jina la Yesu. Naachilia moto waliofungwa na madhabahu za Freemasonry, nadai ukombozi kwa jina la Yesu. Waliofungwa na madhabahu za mapepo, za wachawi na waganga, nadai ukombozi kwa jina la Yesu. Nafsi zao ziachiliwe,